Kuonesha usikivu na utii ni mafanikio. Wakati binadamu wameamua kujivua gamba na tabia ya usikivu, tunazidiwa na sisimizi. Jeshi kubwa la Suleimani linakuja. Jeshi kubwa la Suleimani linakuja. Kiongozi wa sisimizi anawaweka sawa watu wake. Enyi sisimizi, kila mmoja aingie kwenye tundu lake. Mking'ang'ania kubaki mlipo, isije ikatokea Suleimani na jeshi lake likawasagasaga pasina wao kujali kwamba kuna viumbe wengine wa Mungu tunawakanyaga. Sisimizi walitii, walisalimika kwa sababu ya utiifu. Sheikh Abbasi aliposimama alitutaka tumuombee dua Mheshimiwa Mufti kwa sababu ni kiongozi wetu. Anakutana na mengi kimatendo, anakutana na mengi kimaneno. Wapo watu ambao ndimi zao hazijawahi kuheshimu wakubwa, hazijawahi kuheshimu viongozi. Wao wameamua tu kilichokuwa karibu na kinywa chake atasema. Na ndiyo maana wanatokea watu tu kwa kanzu nzuri, kofia nzuri, koti nzuri, viremba vizuri, akasema wa anna almasajida lillah. Kaenda kwenye msikiti Kingugi, Kigiragira, Buza kwa Mparange, anasema anna almasajida lillah. Kumbe maneno haya alitakiwa akaseme Madina, wa anna almasajida lillah, aingie kwenye mihirabu akaswalishe wa anna almasajida lillah, atarudi? Au anawaonea wazee wa kwa Mparange tu? Ebu nenda Maka akaseme hayo wa anna almasajida lillah, kama utarudi kwenu. Huku ni kukosa adabu na utiifu. Tunazidiwa na sisimizi. Mwanachuoni mmoja alisema maneno, wacha ni yakoti hapa. Man istakhaffa khamsatan khasira khamsa, yeyote ambaye atadharau vitu vya namna tano. Man istakhaffa khamsatan, wanafunzi wenzangu, ta utanuia hiyo sio ya taanifu. Atakayedharau vitu namna tano au watu wa namna tano, khasira khamsa, atafeli mambo mengine aina tano. Jambo la kwanza, man istakhaffa bil ulamai khasira dina, atakayewadharau wasomi wana wa vyuoni atapotea, atapata hasara kwenye dini yake. Vijana wengi leo wanatukana kwenye mitandao mashehe kwa mitazamo binafsi, na ndio maana vichwa havijafunguka kwa elimu, wamebaki na akili mgando tu. Kwa nini? Wamenyimwa kufungukiwa na akili, japokuwa wao wenyewe wanaona ndio wanafanikiwa, kumbe pale wazayyana lahum shaitanu a'malahum, wanaona wako sahihi, kumbe wanaharibikiwa sababu kutukana wana wa vyuoni. Luhumul ulamai masmumatun, kwa kudogesha kudharau wanawachuoni, watu wamebaki na njia moja. Niwaamshe vijana wenzangu, tusitukane wanawachuoni. Elimu hii inahitaji baraka, inahitaji rehma, inahitaji nuru, inahitaji nafahat. Huwezi kuwa mwanawachuoni domo lako kutukana wanawachuoni na hujawa. Wa pili, waman istakhaffa bil umarai khasira dunia, atakayedharau viongozi dola yake ataporomoka, atafeli mpaka kwenye dunia yake. Ukitazama wanaotukana tukana viongozi, inawezekana mnaona wana hali nzuri ya kiuchumi, kumbe majanga yamekuwa mengi kuliko kupata kwao, kwa sababu wanatukana viongozi. Waman istakhaffa bil umarai khasira dunia. La tatu, waman istakhaffa bil aqribai khasira almawadda. Pia hapa napo, ukiwa na fedha, ukiwa na elimu, ukiwa na cheo, usidharau ndugu zako wa karibu. Innamal mar'u usratu, muungwana na familia yake. Atakayedharau ndugu zake, Basi atakosa mapenzi. Hata likitokea jambo kwako, kwa kwanza waonekane wengi familia yako, isije kawa kwako wanajazana wakukodi, ndugu zako hawapo, huwajali ndugu. La nne, waman istakhaffa bi ahlihi khasira tiba al-aish, atakayemdharau mkewe atakosa maisha matamu. Jali mkeo. Waman istakhaffa bi ahlihi khasira tiba al-aish, atakayemdharau mkewe, makoti haya, kanzu hizi, kofia hizi. Jamani, tujali wake zetu. Mawaidha matamu aliyosema baba yangu Sheikh Hamisi Abdul Hamidi, kama ingekuwa nyumbani kuna mbungi na lengwe hapa, muelewa anasema nini mzee, lakini aya zinakuja tu kama ndugu yangu Sheikh Muhammad kusoma, chukua chapter ile, chukua chapter ile. Nyumbani kungetimka pale vanga la Kizaramo kwa kina kumbi la moto, usingetuambia lamana. La tano akasema, waman istakhaffa bima amarahu Allahu wa rasuluhu khasira ridha Allahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam, atakayedharau na kutupilia mbali maelekezo aliyoelekezwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atapata hasara, hawezi kupata radhi za Mungu na wala hawezi kupata radhi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Logo inasema Mtume na amani, amani na Mtume. Utiifu na usikivu, utiifu na usikivu ndiyo msingi wa amani. Kama hakuna utiifu, kama hakuna usikivu, amani hakuna. Kila mmoja aseme lake, kila mmoja afanye cha kwake, hatuwezi kufika. Nilisema siku moja, mufti anasema mabwana hivyo, unasema kama unalo lako fanye, lakini sio utoe amri.